Na mazumuni ya maazimio hii ni kukumbushana na kuendelea kutumia rasilimali za bahari, maziwa na mito katika kufungua fursa za kukuza uchumi wa nchi ili kuondoa umaskini na kupiga hatua ya kufikia uchumi wa viwanda, na hiyo ndio imekuwa nia ya serikali. Kama wote ambavyo mnajua, mpaka sasa nchi yetu imeingia kwenye orodha ya nchi ambazo ziko kwenye uchumi wa kati. Nadhani huu ni mwezi wa pili tu tangu tumeingizwa rasmi na World Bank. Uchumi wa bahari ni miongoni mwa viashiria vilivyopeleka kufikia lengo hili. Kwa mujibu wa takwimu ambazo International Maritime Organization inazo, zinaonyesha kwamba 90% ya shehena na bidhaa mbalimbali zikiwemo pamoja na malighafi, mashine na bidhaa za viwandani duniani kote husafirishwa kwa kutumia usafiri wa baharini. Hata hivyo, nchi yetu kufikia uchumi wa kati ni kwamba sekta ya uchukuzi wa baharini ni miongoni mwa sekta zilizotoa mchango wa kusafirisha bidhaa, mashine, madawa na malighafi kwa ajili ya kuzalisha na kusambaza bidhaa na huduma husika. Hii ni ishara njema ambayo ina mchango serikalini, TASAC, ZMA, TPA, TRA, mabaharia na wadau wengine wote kutekeleza majukumu yao vizuri na kupelekea kukuza kipato cha nchi yetu. Aidha, maadhimisho haya yataendelea kuwa chachu ya kuibua fursa kwa wadau, wananchi na wataalamu mbalimbali wanaofanya kazi katika sekta ya bahari, kwani tayari kumekuwa na matokeo chanya baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuendelea kutekeleza miradi mikubwa nchini, ikiwemo miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa nchini kama upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam ambao unaendelea na kwa kiasi fulani umekwisha kamilika, na meli tunaona tunashuhudia zikiendelea kufunga kwenye sehemu ambazo zimekamilika. Kuna upanuzi wa bandari ya Tanga ambao unaendelea na wenyewe umefikia hatua nzuri, Mtwara hali kadhalika. Kuna bandari zingine zinapatikana kwenye maziwa yetu, na mara nyingi tumekuwa tunazungumzia ziwa Victoria, lakini kuna maendeleo makubwa sana ambayo serikali inayafanya kwenye maziwa kama Tanganyika kwa sasa hivi, na labda tutumie fursa hii kuwaomba waandishi wa habari mjaribu kuhamasisha Watanzania waangalie fursa za uwekezaji kwenye sehemu ambazo serikali imeendeleza sana miundombinu. Kuna maendelezo ambayo serikali imefanya kwenye bandari ya Kabwe na Kasanga, hizi ziko kwenye ziwa Tanganyika. Kabwe imekamilika, kuna hatua tu za kisheria zinatakiwa zikamilike ianze kutumika. Kuna Kasanga iko kwenye hatua ya ujenzi ambayo inaendelea. Karema na yenyewe iko katika ujenzi, nadhani na Ikola baadaye itafuatia. Na maagizo ya Waziri Mkuu akiwa kwenye ziara ile ni kwamba taasisi zote zipeleke wafanyakazi katika maeneo hayo ili ziweze kufanya kazi. Na hii itasaidia sana. Kwa mara ya kwanza baada ya ujenzi wa miundombinu ya sehemu hiyo, Tanzania tutaweza kuwa na uwezo wa kutoa mzigo moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda DR Congo bila kupitia nchi nyingine hapa karibu. Hii inatoa fursa kwa Watanzania wote kuangalia nafasi za uwekezaji katika hayo maeneo. Katika ziara hii Waziri Mkuu aliweka wazi kabisa kwamba atarudi tena kule, na atakaporudi mara ya pili muda wowote mwezi ujao itakuwa ni kwenda kuipokea meli ya kutoka Congo DR ambayo wameitengeza yenye urefu wa mita 90 ambayo itazindua usafiri katika ziwa Tanganyika. Na of course sisi kama tunavyojua kuna meli zitafanyiwa ukarabati Sangara na Liemba, na kuna meli moja ambayo serikali imekwisha tenga pesa kwa ajili ya kuitengeneza kwa ajili ya kukuza biashara katika maeneo hayo. Kwa hiyo serikali imechukua hatua kubwa sana kuwekeza kwa kutambua kile kitu tunachoita kama blue economy. Kwa ziwa Victoria tunajua kuna MV New Victoria na Butiama zimekwisha fanyiwa ukarabati na muda wowote zitazinduliwa kwa ajili ya kuanza kufanya kazi. Zanzibar tunajua kuna Mapinduzi tu na Mkombozi tu ya mafuta zimenunuliwa kwa ajili ya kufanya biashara na kutumia vizuri hii tunayoita blue economy. Na mazingira haya yote ambayo serikali imetengeza yanatoa fursa kwa kila Mtanzania kuweza kushiriki katika kujiongezea kipato na kujenga uchumi wa nchi. Mwaka huu, ndugu wageni, Katika kuadhimisha siku hii, serikali ya Tanzania ilizingatia malengo manne. Nayo kwanza ni kupambana na uvuvi haramu unaotumia baruti na sumu, utupaji wa taka za plastiki na za sumu majini, umwagaji wa mafuta baharini, biashara ya mafuta ya magendo inayofanyika majini, biashara ya silaha, biashara ya madawa ya kulevya, magendo, uharamia na ujambazi wa silaha dhidi ya meli. Pili, utafutaji wa mafuta ya gesi, tabia nchi, ulinzi na mazingira ya hifadhi, uchukuzi na salama baharini. Tatu, utafiti, ubunifu na uendelezaji wa uchumi endelevu baharini. Na nne, uendelezaji wa sekta ya uchukuzi pamoja na kuzalisha ajira, uchumi wa kimataifa, miundombinu majini, usafiri, mawasiliano na teknolojia ya mawasiliano kilojistiki. Malengo na maadhimisho haya yana nia njema na muhimu kwa taifa: kuliongezea uwezo fanisi, kutumia rasilimali zinazopatikana kwenye bahari, maziwa na mito ili kukuza uchumi wa taifa. Na kwa kuwa leo tuna wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali na viongozi wa taasisi za watu binafsi na za umma kutoka kwenye serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi, naomba nitoe wito kuendelea kushirikiana kikamilifu kwa kutekeleza maazimio haya, mikakati ya kimataifa itakayoridhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa na waandishi wa habari, Tanzania ni nchi yenye ukanda mkubwa wa bahari ya Hindi ambayo wote mnajua ni kutokea Tanga mpaka Mtwara. Urefu wake ni karibu kilomita 1426. Tunazungukwa na maziwa makubwa matatu ambayo ni Victoria upande wa juu, upande wa chini tuna Nyasa na Tanganyika. Mazingira yanavutia kuyatumia vema kwa kuwa na sera, sheria na utekelezaji mzuri ambapo utapelekea kuwa na nchi yenye ulinzi na usalama na uchumi wa bahari ili kuendeleza na kuvutia na kuinua biashara ya meli ambayo ni endelevu. Maadhimisho haya ni jukwaa mojawapo zuri la kusemea, kama nilivyosema awali, blue economy, kukuza uchumi wa Tanzania. Serikali zetu zimeliona hili, ndiyo maana zimetunga sheria nzuri za kulinda rasilimali zetu na kuwekeza katika ujenzi wa bahari na ununuaji wa meli ili kukuza pato la uchumi wa taifa. Nadhani mnafahamu kabisa ya kwamba serikali imenuia kujenga meli maji chumvi na tuko kwenye hatua za mwanzo za michoro ya hiyo meli ili kuweza kufanikisha lengo hilo. Hiyo meli haitakuwa tu ni ya msaada kiuchumi, lakini pia itatusaidia sana kwa kuwapa vijana wetu wanaomaliza kozi hapa pa kwenye vyuo vyetu wapate kile kitu tunaita sea time. Sijui mkuu, sea time tunahitaji kwa Kiswahili. Ina Kiswahili chake?
Mafunzo ya vitendo baharini.
Mafunzo ya vitendo baharini tutapata. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano kuweza kuwa na kutenga fedha kwa ajili hiyo. Tulikuwa na kilio cha muda mrefu sana, lakini sasa solution imepatikana. Mwisho napenda kusema TASAC na ZMA tunapenda kutumia nafasi hii kuwasihi wadau wote kuendelea kuchapa kazi kwa weledi na mshikamano. Tuwe wabunifu katika kusimamia matumizi endelevu ya bahari kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu na kuzuia uchafuzi wa mazingira. Asanteni sana kwa kuja na nawatakia kila la heri.
Sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema yake, kutupa uhai hadi tumeweza kuiona siku ya leo. Vile vile nichukue nafasi hii kuwapa pole Watanzania wenzangu, especially mabaharia, kwa msiba ambao tumeupata kama taifa. Nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa. Tunaona kwamba leo ni siku ya pekee ya kuweza kutathmini shughuli zetu za bahari, na hili limeonwa na African Union. Kwa hiyo sisi kama taasisi ni wadau wakubwa kabisa. Chuo cha bahari ambacho mnakifahamu Wale ambao mlikuwa mkifahamu, basi hiki ni chuo ambacho kilianzishwa kwa sheria ya Bunge nambari 22 ya mwaka 1991. Majukumu makuu ya chuo hiki ni kutoa mafunzo, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu katika sekta ya bahari. Sasa tuko kwenye siku ambayo inaangalia kwamba tuweze kulinda bahari na maziwa kwa ajili ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo sisi kama taasisi tuna jukumu kubwa kabisa, kwa sababu bahari hizi na maziwa zinaharibiwa na shughuli. Shughuli ambazo zinatupatia uchumi, lakini zifanyike katika njia ambayo ni salama. Kwa hiyo sisi tunaliona hili, tunaendelea kutoa mitaala mipya na kuisha mitaala yetu ili tuweze kutoa elimu kwa umma. Na nichukue nafasi hii ikiwa ni pamoja, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa tunatoa elimu, mafunzo kwa wale wanaongoza vyombo, fanya kazi melini, lakini tunawasahau hawa ambao ni wamiliki. Wakati mwingine kumekuwa na shida wamiliki wakiambiwa kwamba labda tuhakikishe kwamba vyombo vyetu vinakuwa salama, vinakuwa na gharama kidogo. Kwa wakati mwingine wanaangalia ile kwamba ni hasara, lakini kumbe ni hasara kubwa kutofanya kitu. Kwa hiyo waandishi wa habari, tunaomba mtoe taarifa hizi kwa wamiliki nao waje wapate mafunzo. Tumeshaandaa mafunzo hata wavuvi, sasa hivi tuna mtaala kwa ajili ya wavuvi kuhakikisha kwamba hivi vyombo basi vinafanya kazi, lakini haviharibu mazingira. Kwa hiyo tuna mitaala mingi ambayo tunayo, ikiwa ni pamoja na wanaongoza vyombo, wahandisi wa meli tunatoa pale, wafanyakazi kwenye bandari na mashirika yetu kama TASAC. Kwa hiyo Watanzania wote wanakaribishwa walete vijana wao DMI, na sasa hivi tuna mitaala paka DG hapa ameongelea kwamba utafiti labda wa mafuta na gesi baharini. Sisi tuna mitaala ambayo inaanza mwaka huu kwa ajili ya wataalamu ambao watafanya utafiti na uzalishaji wa gesi na mafuta baharini. Kwa hiyo hii mitaala imeandaliwa vizuri kuliangalia hivyo kwamba hawa vijana basi watakuwa na maarifa hayo na hizo skills wanapofanya shughuli zao, na vile vile hata waweze kuwashauri au wamiliki wa vyombo. Cha muhimu tu kwamba taifa letu liweze kwenda kwenye hatua nyingine. Tunashukuru kwamba njia ni nyeupe kabisa. Sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati. Tulitegemea mpaka 2025, lakini sasa hivi tumeshafika uchumi wa kati. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Watanzania kwa jumla. Tuendelee kumuunga mkono.
Wanawake ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali kwenye sekta za bahari kutumia ubunifu. Tunao wanawake ambao WOMESA wamekuwa wakiwatembelea wanaojihusisha na uvuvi ama ulimaji wa mwani katika kufikia uchumi endelevu wa bahari. Ubunifu ni kitu muhimu sana. Ubunifu katika sayansi na teknolojia, ubunifu katika jinsi ya ku extract resources ambazo ziko kwenye bahari. Mkurugenzi mkuu wa TASAC na mkuu wa chuo pamoja na mkuu wa chuo msaidizi wa chuo cha bahari wameelezea kwa kina sana kuhusu umuhimu wa kutumia sayansi na teknolojia katika kuboresha uchumi wa bahari na nchi yetu iendelee kupata mapato zaidi na mapato yawe endelevu. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya uvuvi kwa kutumia njia ambazo hazifai, labda za mabomu ama za uvuvi tunatumia nyavu ambazo zinavua mpaka wale samaki wadogo, Tunadidimiza viumbe vilivyoko pamoja na mimea ambayo iko pia. Tunapochafua pia maji yetu kwa kutumia kwa shughuli zetu tunazozifanya nchi kavu na ama matumizi ya plastiki na yakaenda kuchafua bahari, pia tunaathiri viumbe na mimea vilivyoko baharini. Lakini pia tunaposhindwa kulinda maji yetu, kufanya maji yetu yawe salama, vile vile tunazuia matumizi endelevu ya bahari katika kuleta uchumi kwa njia ya usafirishaji. Kumekuwa na ongezeko la uharamia mbalimbali unafanyika baharini, madawa ya kulevya, usafirishaji wa binadamu haramu, piracy, uharamia, ambapo kwa kiasi kikubwa Umoja wa Mataifa wameweza kucontrol upande huu wa Gulf of Aden, upande wa Somalia, lakini umeibuka upande mwingine wa Afrika. Ulinzi wa maji sio ulinzi rahisi, unahitaji ushirikiano wa nchi mbalimbali, kwa sababu huwezi kuweka kuainisha mipaka baharini ukaweka jeshi lako kwenye maji, ni ngumu sana. Lakini ukiwa na ushirikiano wa nchi hizi ambazo ziko kwenye zina bahari, itakuwa vizuri zaidi kwa kuongeza nguvu na utaalamu katika kulinda maji yetu na kufanya maji ya bahari na maziwa na mito kuwa salama kwa ajili ya usafirishaji.